Hivi kitu kinachoitwa usalama wa taifa, usalama wa taifa, huwa najiuliza na nimejiuliza kwa leo kuwa hivi ni usalama wa viongozi au usalama wa rais au usalama wa baadhi ya watu fulani wenye vyeo fulani? Ni usalama wa taifa katika lipi? Usalama wa taifa kwenye nini? Kwa sababu naamini unaposema taifa unamaanisha ni nchi nzima, ni usalama wa nchi nzima. Lakini napokuwa tu ni usalama wa taifa, lakini unaona tunaiona kazi yao ni kwa viongozi tu, labda kaongelewa, labda ni mheshimiwa rais, mheshimiwa sijui, au labda ni mtu anayeikosoa serikali, mtu ambaye anayeikosoa serikali ambapo inafanya vibaya. Basi unaona kazi ya usalama wa taifa hapo ndo unaiona hapo vile ambavyo unakuta anakuwa anashughulikiwa kwenye baadhi ya mambo fulani. Na mtu mwingine akacomment akasema kwamba kazi ya usalama wa taifa ni kuua watu. Hivi kweli hiyo ndo kazi ya usalama? Ni usalama wa taifa, ugaidi wa taifa, au ni nini ya taifa? Kazi ya usalama wa taifa ni nini? Maana usalama wa taifa ni usalama wa rais au usalama wa viongozi au usalama wa watu fulani wenye vyeo vya juu. Nje na hapo, kazi yao ni ipi? Kazi yao ni nini? Akijitokeza mtu akunijibu, nitashukuru. Nitashukuru kwa kweli, maana sioni, sijawahi ona kazi ambayo unasema unaambiwa labda hiki kitu ambacho kinaendelea hapa labda kimefanywa na usalama wa taifa, labda kuna watu ambao walikuwa wanaonewa, afu tatizo lao labda wakalisolve au likasolviwa, afu na unaambiwa kwamba hii kazi imefanywa na usalama wa taifa. Hivi kazi ya usalama wa taifa ni nini? Ni ipi katika nchi, katika taifa? Kazi yao ni ipi sana? Ni ipi? Ni kuwa usalama wa viongozi tu? Je, ni kuwa usalama wa rais? Je, ni kuwa usalama wa wenye vyeo wale wa juu? Ni kulinda maslahi ya rais? Ni kulinda maslahi ya wale watu wa juu juu tu huko, kwamba hawa wasiguswe? Ni kutetea kwamba labda serikali isikosolewe? Ni kutetea kwamba labda rais asikosolewe? Je, hiyo ndo kazi ya usalama wa taifa au kazi yao nyingine ni ipi? Ni wapi ambapo mahali labda kusema kwamba hapa hii sehemu ilifanywa na usalama wa taifa, usalama wa taifa labda walifanya sehemu fulani na hiyo sehemu iko wazi kabisa. Ni sehemu gani ambayo tunaweza tukaiona hapo ambayo kazi yao wazi wazi, kazi yao ya wazi wazi ni ipi? Kama sio kudili na viongozi, kama sio kutetea viongozi au kutetea maslahi ya viongozi au maslahi ya rais, maslahi ya waziri fulani, waziri mkuu au makamu. Nje na hapo, kazi yao ni ipi ambayo iko waziwazi? Ni ipi? Au ni kwenda kuwafinya wale watu ambao wanakuwa wanaikosoa serikali, wanakuwa wanamkosoa mheshimiwa rais? Kazi yao ni kwenda kuwanyamazisha wale watu kimya kimya, kwamba wanyamaze au wanyamaze milele, au kuwatuliza tu wale watu ambao wanakuwa wanaongelea hayo. Hilo ni swali ambalo nimejiuliza kwa leo. Kazi ya usalama wa taifa ni ipi? Na kama ndio hiyo kwa kuwatetea marais au mawaziri, kwa nini basi wasiitwe usalama wa rais, sio usalama wa taifa? Kwa nini isiwe ni usalama wa rais? Kwa nini isiwe ni usalama wa mawaziri? Kwa nini isiwe ni usalama wa watu wenye vyeo kuliko kutuambia usalama wa taifa? Lakini unakuta wanadili tu na wale watu ambao wanaikosoa serikali, kwa sababu tunakosoa ili ni tunapokosoa ni tunamaanisha huko hakuko salama. Tunapokosoa ni tunataka basi atokeze mtu yeyote ambaye atafanya pale penye eneo lile ambapo tumelalamika pawe shwari. Lakini unakuta hatuoni hilo, alafu tunaambiwa usalama, kuna usalama wa taifa. Kazi yao ni nini? Ni kufanya raia na taifa wawe salama au ni kufanya baadhi ya watu wenye vyeo wawe salama? Nikipata jibu kwa hili nitashukuru. Amen.